Kujitoa kwa ajili ya jamii. Na hakuna kitu muhimu kwa binadamu kama kumchangia damu binadamu mwenzio, ili na wale wagonjwa wapate kuwa salama salimini, waendelee na maisha yao. Huu ndio utaratibu tunaojiwekea. Lakini sio utoaji wa damu tu. Watatoa damu, maji watakunywa, juisi watakunywa na supu watashushia.
Na supu?
Watashushia.
Na supu watashushia.
Baada mafuta mengi mwezi unashushia. Lakini hiyo sio hapa tu, na maeneo mengine yaendelee. Kwa mfano kesho watakuwa Kawi kwenye zoezi hilo la utoaji wa damu na mambo mengi yataendelea. Na nitoe wito kila mwana Yanga na kila mpenda michezo, kwa kila Mtanzania, hakuna jambo jema kama kurudisha shukrani kwa jamii, kuwasaidia watoto yatima, kuna vikongwe wasiojiweza, kuwatembelea wagonjwa mahospitalini. Hili ni jambo jema na la faraja, na hata Mungu anatuelekeza hivyo. Tuwajali yatima, watoto wadogo, vikongwe na kuwatembelea wagonjwa. Unajua mgonjwa unapokwenda kumfariji hata kama si ndugu yako, yeye anajisikia faraja yeye.
Mzee Msumi, kufuatia tathmini thamani ya klabu ambayo imefanyika pale Superdome Masaki sambamba na mapato bajeti ya klabu pia na bilioni 33, lakini wameonekana watu kudoubt, wengine wakisema ya kwamba thamani ya klabu sio bilioni 100, wanaodanganya mashabiki na wanachama. Pengine una lipi la kuambia sasa Mzee Msumi, kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii?
Ni hivi, kwanza anataka kuclash au kudoubt awe na vigezo na vielelezo. Labda sasa niwahesabie. Yanga tuna jengo kati kati mtaa Mafia na Nyamwezi, Kariakoo hiyo. Yanga tuna jengo mitaa Twiga na Jangwani. Yanga tuna eneo la Jangwani. Yanga tuna hekari 7 Kigamboni. Sasa huyu mtu aklasi awe na vigezo. Kama itoshi, Yanga tuna wanachama karibia kufika 100,000. Yaani ile sababu lopewa ni wale waliokuwa hai. Ina maana kama kadi yake imekufa kuwekwa. Ina maana wote wangekuwa hai tushafika karibu ni 100,000 kama na 50 hivi. Hiyo ajue. Yanga tuna mashabiki. Yeye anasemaje kwamba Yanga ana thamani hiyo? Waangalie logo yetu tunaofanya kazi. Yanga imejipambanua zaidi. Ni klabu gani? Mtu yote asimame hadharani ilo thubutu kuwa na matawi nje ya Afrika. Ila labda nyewe vijana mnisaidie. Nendeni mkazame mkaangalie ni klabu gani
Pengine tusubiri na wao kwenye mkutano mkuu.
Afrika Mashariki na ya Kati. Umeelewa vizuri? Yanga ina wanachama mzee Guangzhou, ina tawi Marekani, na wewe ulikuwa mnaona moja kwa moja wanashiriki. Wako Nigeria, wako Kongo. Sasa wao wale kipi? Hii kubadilishana leo naondoka mimi na mwita dadangu akae hapa.
Lakini jana tumejaribu kupiga story na baadhi ya ma influencers wa Simba sambamba kabisa, wakieleza kwamba aliyeiga ni ameiga. Matamasha haya tumeanzisha sisi na wanaonesha ni kwa nini wao wataendelea kufuata. Sisi tumejaza uwanja kabla yao, siku mbili kabla. Pengine una lipi la kuzungumza Mzee Msumi juu ya hili, kwa sababu wanaendelea kujitapa na kutupa majigambo kwenye mitandao ya kijamii?
Nikwambia kitu kimoja. Siku zote mtoto anajifunza kutoka kwa babake. Sawa? Kasome bango Yanga imeanzishwa 1935. Pale inasoma 1936. Nani kamwiga mwenziwe? Na kama itoshi wale wametoka katika ubavu wetu. Mgogoro wa kwanza ndio umeenda kuzaliwa ile Sunderland. Sunderland 1936 sawa sawa na klabu moja mtaa Morogoro pale la staff. Pamoja timu hapo lakini bango lipo. Nani kamwiga mwenziwe? Huu ni upuzi tu, unashindwa kujitambua kwamba Yanga inajitambua. Sio tumeanzisha sisi. Yaani wangeanzisha wale kwamba wangekuwa wanatembea kichwa baada ya kutembelea miguu tungesema hao wameanzisha. Lakini wale wametoka kwenye ubavu wetu. Sasa hao mafriends wa Simba wakaseme nani aliotoa jina la Simba Sports Club? Kama yuko mwana wa chama wa Simba, mimi na 100,000.
Kama
Yupo atakayethibitisha kwamba jina la Simba limetolewa na mwanachama wa Simba Sports Club na 100,000.
na 100,000. Kwa hiyo halikutolewa na wanachama wa Simba.
Ewa.
Ni wapi sasa waliolitoa hilo jina?
Ewa. Ndio kama sisi baba zao. Jina la Simba Sports Club limetolewa na mwanachama wa Yanga na si mwingine marehemu Amani Abedi Karume. Amani Abedi Karume.
Abedi.
Kwamba sasa nchi huru sio koloni. Wale walikuwa wanaita Sunderland ni maana wale kwa watumwa wa Uingereza.
Lakini kuelekea tarehe 16 kumekuwa kuna maneno mara baada ya afisa habari na mawasiliano mwenyekiti wa wasemaji Ali Shaban Kamwe kusema ya kwamba wanapiga kichwani tu na wanataka kichwa, lakini wao kauli ile pengine wamechukulia kitofauti na wanasema wameandaa vichwa na wanakula karanga, wanakwenda kuwapa vichwa.
Unajua ni hivi, kwa bahati mbaya mtu mdomo mali yake na mdomo hawalipii VAT. Ingekuwa TRA wanadai basi watu wangeongea kwa tahadhari.
Sisi letu soka, wao lao maneno. Kila mtu anaandaa timu yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufikishe siku ya tarehe 16, itakuwa Jumanne hiyo. Benjamin Mkapa pale dakika 90 ndio zitasema.
Wanachama na viongozi wa matawi wamesema hii mechi asilaumiwe Ahmed Ally wala Murtaza Mangungu. Hiyo mechi wameachua wao, wamepaka mkongo kwenye kila mageti, hakuna kuruka geti, ndio maneno ambayo wanasisitiza, na wameahidi kufuta uteja.
Hao wanachama wao umekutana nao wapi?
Wanazungumza kwenye tawi la Karume
Sasa pale Karume ni kijiwe cha kahawa. Unajua maana kuzungumza kwamba wanachama, leo unafanya interview na Msumi kwenye klabu ya Yanga. Ingekuwa jambo la busara na la hekima, siku moja mngekaa na wanachama wa Simba kwenye klabu yao wakasema. Sasa unakutana na Karume kwenye vijiwe vya kahawa unasema wanachama.
Wana tawi pale
Kama makao makuu haonekani kwa tawi unawapata wapi? Ofisi yako wapi? Kwenye vikombe vya kahawa.
inaitwa Karume Unstoppable.
Anasema hivi, vile mimi naviita vijiwe. Ehe. Vijiwe viko vingi, hata sisema na vijiwe vya kereketo utavikuta kwenye njia panda vimewekwa. Ndio sasa pale.
Pengine kwa usajili huu pengine amehofia kwamba labda mambo yanaweza yakaenda tofauti kwa sababu wamesajili kweli kweli.
No. Hapo hiyo katika kote hapo mimi umenifurahisha hilo neno.
Hapo
Hapo umenifurahisha. Wamesajili kweli kweli. Uwanjani wanacheza wachezaji wangapi?
11.
11 eh? Na siku ngapi? 11. Tutaona. Tutaona. Ukiona kwa timu mpaka captain mwenyewe anasema mimi pata na hama. Pana nini hapo? Unajua hata Sikinde alimba. Ikodia kwa kauli yako nimesikia kwa mitaani ndugu hiyo. Unajitangaza mtenda mema, mengi kujisifia ya uongo. Watoto wamekimbia nyumbani, umebaki na wajukuu nao watasambaa. Sasa wale watasambaa wale. Umeelewa eh? Kama wachezaji wote wale ni majina yote thank you, thank you, thank you. Hata hao pia watawapa thank you.
Waleta kina Selemani Mwalimu,
Selemani Mwalimu si hapa.
Black Lion Jonathan Sowah,
Huyo sio njia yetu na nani? Yanga muona hana nidhamu akasema basi achane naye. Na kuthibitisha si ulimuona sawa mimi nachana picha ya engineer sio babangu tena, babangu mo.
anamuita baba.
Eh. Kwa hiyo kishamsahau babake alomzaa kwa haya baba. Waache janja janja, wakae waifikirie klabu yao.
Waache?
Ujanja ujanja waifikirie klabu yao.
Lakini wamevunja bodi na tumeshuhudia mabadiliko kwenye bodi wakimrudisha Barbara Gonzalez, kipenzi cha wanasimba wengi. Pengine tunaweza tukashuhudia mabadiliko na mafanikio ikiwemo kuweza kurejesha mataji ambayo wameyakosa kwa misimu takriban 4 mfululizo na kuondoa uteja kwa watani wao kwa maana ya Young Africans. Pengine hili halijawashtua kurudi kwa Barbara Gonzalez, na jana wamekikaa kikao cha bodi kudiscuss kuelekea msimu unaoanza 25-26.
Kwanza bodi hakuna. Unajua unaposema kuwa na bodi, hiyo kampuni ya Simba imesajiliwa wapi? Umekwenda kwenye msajili wa makampuni BRELA kuona kwamba Simba wana kampuni. Umekwenda katika misoko mitaji ya hisa kwamba Simba umeuza hisa kadhaa. Unajua ndio maana nasema mdomo watu walipi VAT. Makampuni yanasajiliwa na kutoka soko la mitaji ya hisa. Ingekuwa sema unaona hisa. Mtu ana haki ya kununua hisa. Wapi umeona? Huo ni ujanja ujanja tu. Mtu anabadilisha hela yake kutoka mfuko wa shati anaweka kwenye mfuko wa suruali. Kwa hiyo babla akazaliwa leo.
Lakini kurudi kwake kumewafurahisha.
Mtu kumfurahia kwake sio makosa. Na mwanamume wote msifia uzuri mke wake, huwezi kumsifia uzuri mke wa mtu.
Wanaamini zile minne walizochukua walizokuwepo huenda zikajirudia kurudi kwake.
Ndio nasema hivi. Mwanamume yote msifia uzuri mkewe. Asifii mke wa mtu, utamsifia mkeo, utasifia wanao. Wana haki ya kumsifia mwanachama wao, kiongozi wao.
Pengine unaniahidi nini sasa kuelekea siku ya tarehe 16, kwa sababu ukiwagusa si tu mashabiki na wanachama wa Young Africans wanajiamini na kuhakikisha kwamba hii mechi wanakwenda kushinda kama walivyozoea kumfunga mtani. Pengine sasa Mzee Msumi, unaniahidi nini pale ambapo mechi imetamatika, nitakapokutafuta majibu yataendana na hiki ambacho umenieleza hapa?
Nielewe vizuri. Kusema nitakuahidi nini nitakuwa nakosea. Mimi huwa natembea na kauli zangu. Nilisema hivi. Wao wanaandaa timu yao. Baada ya dakika 90 ndio zitasema nani zaidi. Ikusema wamesajili vizuri, wana sura nzuri, haitusaidii kitu.
Haisaidii kitu.
Haitusaidii kitu.
Una lipi la kumalizia kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans?
Hilo ndio la msingi. Kwanza kwa kuwa hii wiki ya mwananchi, wajitolee kwa wingi kujitokeza katika kuisaidia jamii. Lakini lingine la msingi kuonesha ukubwa wetu siku ya mwananchi. Tuhakikishe kama kawaida yetu. Mimi najua leo hawezi kujaza kiwanja kile, ujanja janja tutembea.
Sold out wameshaposti.
Nani akwambia? Nikuulize swali kitu kimoja. Wameuza tiketi mwaka jana. Sawa, mechi haikuchezwa ile. Wakasema watazitoa lini? Siku ya Simba Day. Leo wanauza tena. Au na nini?
Tiketi zilikuwa hazifiki nyingi, wanasema zilikuwa kama 10,000.
Sio kweli.
Ndio kama hiyo janja janja tu bwana. Ndio mnatoka katika mfuko wa shati ile kwenye mfuko wa suruali. Sasa sisi tunaonesha. Na ukitembea kila sehemu utakuta mwamvuli wa kijani hapa uwanjani watu wanachukua tiketi. Sawa eh? Lakini lingine kubwa na la msingi, siku ya tarehe 16 wana Yanga twende tukajaze uwanja.
Lakini kubwa zaidi ambalo ningependa mzee Msumi uweze kunieleza, wanasema ya kwamba siku ya kesho watakuwa na surprise, na surprise yenyewe wengi imani na matumaini imekuwa ni kwa Faisal, kwa sababu wengi wamekuwa wakisema ya kwamba hiyo ndio itakuwa surprise ya siku ya hapo kesho, kwamba Faisal atatambulishwa siku ya Simba Day. Labda pengine unakubaliana na hili?
Nisikize vizuri. Hawa siku zote wanatembea na propaganda. Na unaweza kumdanganya mtoto mdogo, sio mtu mzima mwenye akili timamu. Sawa eh? Na waendelee hivi. Kwani washatangaza ngapi? Walishamtangaza Mayele, wakaja Pacome, wakaja C Max, wale hawana mkataba, hawa yao mdomo. Sawa bwana. Na pili eleweke, Faisal Salum Abdallah mchezaji wa Azam, sio wa Yanga. Sawa eh? Hilo swali unapaswa muulizwe Azam. Na pili, Faisal Salum Abdallah yeye si tatizo kwa Yanga. Faisal yuko Azam na tuendelea kushinda na mashindano mbalimbali. Yale ni maisha ya binadamu. Kokote anaweza kwenda. Kama umemalizana na Azam itakuwa vizuri tukija kuwapiga tarehe 16 na Faisal akiwemo. Na itakuwa jambo la uongo kudanganya umbo wakati Faisal watu watamuona. Wataongopa mpaka lini? Kwani Azam inapigwa Faisal hayumo? Si yumo?
Pesa ipo, lakini sasa hivi umeingia pale Betway,
Iko wapi? Shilingi ngapi?
kuna
Ndio ule mkataba ambao mkataba huu tutajenga kiwanja, tutanunua magari, tutajenga inakuingia kichwani.
gari inakuja.
Sasa Yanga ndo tunaweka mambo hadharani. Hii bajeti yetu msimu huu, sawa eh? Na balance mbona ipo. Lakini bado Yanga tuna vyanzo vingi vya mapato na vingine vitaendelea kuwepo. Kwa sababu mpaka sasa tunatamba na logo yetu. Sio wanaongopea watu kuna bodi, kuna kampuni iko wapi? Mimi naamini Simba logo yao tu ndio inayofanya kazi.
Shukrani sana mzee Msumi.
Karibuni tena.
Asante sana.
Karibuni muone watu wanavyotoa damu, muwarushie watu wanakula supu wajue. Sasa hii ndio maana ya kujenga. Maana unapojenga nyumba lazima uwe na maeneo husika. Kama hivi hapa leo tuko uwanjani hapa. Bado tuna eneo lingine huko. Na siku zote huwa tunaongea ndani ya ukumbi. Leo hatuko kwenye ukumbi leo, hawana tuko nje hapa.
Mzee Msumi, umegusia swala la uwanja, ningependa kabla hatujatoka limezua gumzo pia na maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Wamesema tangu injinia ameingia madarakani swala la uwanja lilizungumza, lakini tena amekuja kulizungumza kipindi ambacho anahitaji uongozi. Na mashabiki wa Yanga venye ambavyo wanafuata hawana kuhoji wala kudauti, wanaamini moja kwa moja, lakini bado wanaendelea kuongopewa. Labda pengine ili swala la uwanja limekaaje? Tunaamini wewe ni kiongozi na uko ndani ya klabu.
Nisikize vizuri, bahati nzuri hayo ninayokuambia mengine mimi nashiriki kwa upande mmoja au mwingine. Sawa eh? Hata hivi sasa kama nikitaka nikuoneshe kwamba bwana beacon ya Yanga imesogea mwisho hapa, iko hapa, nitakuonesha. Sawa. Kwanza kumbuka kulikuwa na mradi wa World Bank ambao wanachukua ile bonde la Msimbazi, wataendelea nao mpaka Kinyerezi. Sasa hapo kulikuwa na vitu viwili. Aidha watulipe, wachuo tukasema sisi hatutaki kulipwa. Kimsingi tunataka tuongezewe eneo. Na hatima yake tumefaulu. Sawa eh? Eneo tumeongezewa. Sasa limeongezwa eneo, lazima upate hati. Huu ndio utaratibu. Haiwezekani square mita 10 wewe unamiliki square mita karibu na 1000. Itaonekana wewe tapeli. Na ndio maana waziri pale kwamba katamka wenyewe mmesikia. Haizidi wiki mbili hati yenu mtakuwa mshapata. Sawa.
Kwa wana Yanga watarajie.
Na tena waambie Kigamboni ni tuna ekari 7. Sasa ukiondoa pale alipo hela watu waje kaa Kikwete kuwanunulia Bunju, sehemu nyingine iko wapi? Ili uone kwamba hawa wana hela. Mbona kanunulia wapi hata hekari moja wapi? Wasijidanganye tu, wasijichekeshe.
Shukrani sana mzee Msumi.
Karibuni tena.
Asante sana.